Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, tuna wajibu wa kumshukuru Mola wetu mtukufu na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, saatun mahduda, ni masaa machache tu hivi tunayoyahesabu mpaka kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ndiyo mwezi wa uchamungu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa ibada ya funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu manake ni imtithalu al-awamiri wajtinabu nawahi, ni kitendo cha kutekeleza maagizo na kuacha makatazo. Ndugu zangu Waislamu, shahru Ramadhan dhaifun la ya'nasu bihi illa karimu, mwezi wa Ramadhani ni mgeni ambaye hachoki naye isipokuwa mtu mkarimu. Wala ya'nafu minhu illa laimun, wala hamchokii isipokuwa mtu muovu. Wa min ikrami dhalika adhaif, na katika namna za kumkirimu mgeni huyu anayekuja, at-takhtitu liistiqbali, ni kujipanga namna ya kuweza kumpokea vizuri. Tutampokea vipi mgeni huyu? Walistidad lightinamihi, na kujitayarisha kumtumia vizuri kwa zile nyakati zake, nyakati za usiku na mchana. Wa imaratu awqatihi, na kuimarisha nyakati zake. Fakathirun minna yukhattitu lidunya, wengi wetu huwa tunajipanga kwa ajili ya mambo ya dunia. Tutafutari nini? Tutakula daku nini? Wengi wetu tumekuwa hivyo. Wa qalilun minna yukhattitu liakhiratihi, lakini ni wachache kati yetu wanaojipanga kwa ajili ya mambo ya akhira, kwa ajili ya amali na matendo mema. Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini akhira, kujipanga kwa ajili ya akhira ni bora zaidi na ni jambo lenye kubakia na kudumu kuliko kujipanga na mambo ya kidunia. Ni vibaya kujipanga katika mambo ya kidunia, lakini zaidi tuelekeze juhudi zetu na mipango yetu katika mipango ya kiibada. Mimi je, nitazikamilisha tarawihi zote? Tahajjudi nitasali kikamilifu? Je, nitapata khitma ngapi za Qur'ani? Nitatoa sadaka vipi? Na kadhalika. Hayo ni mambo ya kujipanga mapema, na hiyo ndiyo ikramu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, alfarahu biqudumi Ramadhan huwa fadlun, huwa farahun bifadli llahi wa rahmatihi. Kufurahi kwa kuja mgeni huyu wa Ramadhani, hii ni kufurahia fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake. Wa ta'dhimun li sha'airihi, na ni kutukuza matukufu yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul bifadli llahi wa rahmatihi, qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema uambie ewe Mtume, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake, basi kwa jambo hilo na walifurahikie. Fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake waambie wafurahikie. Huwa khairun mimma yajma'un, kufanya hivyo ni bora zaidi kuliko yale wanayoyakusanya katika mambo ya dunia. Kufurahia rehma za Allah na fadhila zake ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tuwe na furaha ndugu zangu, kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiwe na huzuni, kwa sababu kuwa na furaha ndiyo dalili ya imani ya mja. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu qaila, na alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwapa habari njema masahaba zake huku akisema, atakum Ramadan shahrun mubarak, imekujieni Ramadhani mwezi huu wenye baraka. Anawabashiria. Na hivi ndivyo walivyokuwa waja wema, kama walivyosema baadhi yao, yambaghi linnasi idha dana Ramadan an yafrahu wa yastabshiru, inawapasa watu pale inapokaribia Ramadhani wafurahi na wapeane habari njema. Jamani, Ramadhani inakuja huko, tupeane habari njema na tufurahi, isiwe kwamba kama vile labda tunakuja kuonewa, unakuja mwezi wa njaa na kiu na kadha. Hiyo siyo dalili ya imani ya mu'min, na ndio maana wengine inawapelekea mpaka kufanya mambo yasiyokuwa na maana, yale yanayoitwa ya vunja jungu. Jambo hilo ni baya mno, kwa sababu unakaribisha neema ya Allah kwa kumuasi. Jambo hilo ni baya mno, na kadri ambavyo unavyofanya maasi, basi ndipo ile neema inapoweza kuondoka, waliyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, min alistidadi li Ramadan, katika matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, addu'a bibulughihi, ni kuomba dua kuweza kuifikia hii Ramadhan. Addu'a bibulughihi, kuomba dua ya kuifikia hii Ramadhan, kwa sababu wangapi na wangapi wanakaribia kama hivi, mimi na wewe tumekaribia, imebakia siku moja au mbili, lakini hatimaye hawaifikii Ramadhan. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Allah jalla jalaluhu atuwafikishe tuweze kuidiriki Ramadhan. Waja wema walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala 6 ashhurin an yuballighahum Ramadhan, miezi 6 awafikishe katika Ramadhan. Thumma yad'unahu 6 ashhurin an yutaqabbala minhum, kisha wakimuomba Mwenyezi Mungu kwa muda wa miezi 6 baada ya Ramadhani kwamba wakubaliwe yale walioyatenda katika Ramadhani. Hivi ndivyo waja wema, mwaka wao wote wanaifikiria Ramadhani, na sisi tuige nyenendo zao ili tuweze kufanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, man akrama Ramadhana akramahu Ramadhan, atakayeikirimu Ramadhani na Ramadhani itamkirimu na yeye. Wa akhadha biyadihi ila aljinan, na itamkamata mkono kuelekea peponi. Faqad aslama rajulani ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna watu wawili walisilimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wastushhida ahaduhuma wa ukhira al-akharu sana, mmoja wao akauawa vitani jihad, akawa ni shahidi, na mmoja wao akafariki baada ya mwaka. Qala Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, sahaba Talha bin Ubaidillah akasema, fa uritu aljanna ay fil manam, nikaoneshwa pepo, yani usingizini nikaota. Faraaitu almuakhara minhuma udkhila qabla ash-shahid, nikamuona yule wa mwisho yule alofariki baada ya mwaka, yeye ametangulizwa zaidi kuingizwa peponi kabla ya yule aliyefariki mwanzo shahidi. Fadhakartu dhalika linnabi sallam, likamshughulisha jambo lile, akaenda kumtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Akamwambia, alaysa qad sama ba'dahu Ramadan, hivi kwani huyu aliyechelewa mwaka mmoja kufariki hakufunga Ramadhani? Sasa hii kufunga kwake Ramadhani ndiyo iliyomfanya kumpita yule aliyeuawa mwanzo shahidi. Kwa hiyo hii inaonyesha ujira mkubwa na fadhila kubwa za kuweza kuidiriki Ramadhani na ukaifunga na ukafanya yale yanayotakiwa ndani yake. Basi hiyo kwa kweli ni fursa kubwa, ni fursa adhima, golden chance, ni fursatun dhahabia, ni fursa ya adimu kabisa ambayo mtu anayoipata na anayopaswa kuitumia vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama inavyojulikana kwamba Ramadhani ndiyo sayyidu shuhur, ndiye bwana wa miezi. Wajaa liislahi alqulub, na inakuja kwa ajili ya kutengeneza mioyo yetu. Basi tutumie vizuri, kama ambavyo Inakuja kutengeneza bwana wa viungo. Ramadhani ni bwana wa miezi, lakini inakuja kutengeneza bwana wa viungo ambaye ni moyo, ambao ukitengenea saluha aljasadu kulluhu, mwili wote unatengenea. Wa idha fasada fasada aljasadu kulluhu, na kinapoharibika kiungo hicho basi mwili wote unaharibika, nacho si chengine isipokuwa ni moyo. Ndugu zangu Waislamu, kujitayarisha kwa ajili ya Ramadhan yakunu bitaghdhiyati al-arwah, tuzilishe roho zetu zaidi. Laisa bitasmini al-ajsad, si kwa kunenepesha miili na kula mavyakula mbalimbali. Wakaannana muqbilu, inakuwa kama vile sisi tunakwenda katika mwezi wa njaa na kiu, kwa hiyo tuleni kabisa jamani. Hapana, anasema msemaji, ya khadima aljismi kam tashqa bikhidmatihi fa anta birruhi la biljismi insanu. Anasema kwamba ewe mwenye kuuhudumia mwili wako, mara ngapi unapata tabu kuuhudumia na kuufanyia kila unachokitaka mwili. Ewe binadamu, wewe ni roho, sio mwili ndio uliokufanya wewe uitwe binadamu. Hiyo roho ndio ambayo iliyofanya wewe uitwe binadamu. Kwa hiyo tupate tabu zaidi kuhudumia roho zetu na nafsi zetu kuliko tunavyopata tabu kuhudumia miili yetu. Sababu sasa hivi roho ikitoka itaitwa kwamba ni mwili wa marehemu fulani. Lakini kwa kuwa roho imo ndo unaitwa fulani bin fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, tuitumie vizuri Ramadhani inakuja, kwani siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atani Jibrilu faqal, alinijia Jibrili akasema, raghima anfu rajulin, imegaragazika mchangani pua ya mtu, yani amekula hasara. Mtu ambaye adraka Ramadhana falam yughfar lah, ameidiriki Ramadhani kisha hakusamehewa mtu huyu. Qul amin, akamwambia sema amina ewe Mtume. Fakultu amin, Mtume akasema amin. Kwa maana hiyo ni dua iliyoombwa na Saidina Jibril na ikaitikiwa na Mtume wetu Muhammad sallam, kwa maana hairudi. Kwa hiyo ni hasara kwa yule mtu ambaye aliyediriki Ramadhani kisha hakupata zile fursa za kusamehewa dhambi, kwa sababu kama ilivyokuja kwenye hadithi, yule ambaye ataifunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo atasamehewa dhambi zake. Atakayesimama kuswali sala za sunna Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo pia naye atasamehewa dhambi zake. Kwa hiyo ni fursa nyingi za kusamehewa dhambi. Kwa hiyo ikiwa tutazikosa hizi, basi inakuwa ni hasara kubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni fursa ya mtu kujing'oa katika makosa aliyonayo na kuhamia katika kumtii Mola wake na kumshinda sheitani, kwani kama tunavyojua Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna, inapokuja Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabu nar, na hufungwa milango ya moto, wa sulsilati shayatin, na hufungwa minyororo mashaitani. Na katika riwaya imekuja sufidati shayatin. Lakini pamoja na kufungwa mashaitani, itambulike kwamba kuna shayatinul jinni wa shayatinul ins min aljinnati wan nas. Mashaitani wako wa namna mbili, mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Sasa mashaitani wa kijini Mola wetu anatusaidia anawafunga, lakini mashaitani wa kibinadamu wanabakia wamo na kuwashawishi wengine kufanya maovu. Kwa hiyo ihdharuhum, tahadharini sana na hawa mashaitani wa kibinadamu. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan adhima. Mola wenu anataka azikubali toba zenu na akupokeeni, lakini wanataka wale wanaofuata matamanio ya nafsi kwamba mupinduke mpinduko uliokuwa ni mkubwa, kwa maana muasi na mufanye maovu. Kwa hiyo tujiepushe na mashaitani wa kibinadamu, tujiepushe na nafsi ambazo zinazotushawishi kufanya maovu, ili tuweze kupata radhi za Mola wetu na tuitumie vizuri hii Ramadhani inayokuja. Kwa hiyo tumuombe Mola wetu mtukufu atuwafikishe tuweze kuidiriki Ramadhani Na tufanye yale anayoyapenda Mola wetu na kuyaridhia, tukiwa katika hali ya siha na afya na hali ya uchamungu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Mola wetu kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, ahwanu siyami tarku at-ta'ami wash-sharab, funga nyepesi sana ni kile kitendo cha kuacha kula na kunywa. Funga inakuwa ni rahisi, lakini funga hasa inayotakiwa ni ile kufunga kutokana na kumuasi Mola wetu. Fa idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka, sasa utapofunga basi masikio yako yafunge nayo na macho yako pia nayo yafunge kutokana na haramu. Walisanuka, na ulimi wako pia nao ufunge, usizungumze mambo ya haramu. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yada' qawla az-zuri wal amala bihi wal jahl, yule mtu ambaye asiyeacha maneno mabaya ya uongo, wal amala bihi, na vitendo vya uongo, ikiwa anafanya biashara labda akafanya khada, wal jahl, na mambo ya upuuzi, falaisa lillahi haja, basi hakutokuwa na haja kwa Mwenyezi Mungu fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika kuacha mtu chakula chake na kinywaji chake, ili kuale tu na anywe, hakuna faida ya kufunga kwa sababu hakuweza kuidhibiti nafsi yake. Kwa hiyo tunapaswa tuzuie ndimi zetu zisitamke mambo ambayo labda yanaweza kupelekea uhasama, yanaweza kupelekea uchochezi na kadhalika katika maovu. Lakini kadhalika vitendo vyetu tujizuilie, tusifanye vitendo ambavyo ni vya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala au vikaleta madhara katika jamii yetu na katika watu waliotuzunguka, kwa sababu hayo ndiyo malengo ya funga, kwamba yaeneze usalama na amani katika jamii. Kwa hiyo ukienda kinyume na hayo, manake faida ya funga haionekani.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema, rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, huenda mfungaji ikawa nafasi yake au malipo yake katika ile funga hana isipokuwa kukaa na njaa na kiu tu, hilo ndo fungu lake, lakini fungu hasa akawa hanalo la malipo. Kwa hiyo ndugu zangu, nafahatullahi qad iqtarabat, harufu nzuri zitokazo kwa Allah zimekaribia. Wanasamatul imani qad aqbalat, na pepo mwanana kutoka kwa Mola wetu zimesogea tayari. Sasa ataipatwa na hayo hatopata tabu milele. Kwa hiyo taaradhu linafahati rahmatillah, jitokezeni mzipate hizi harufu njema kutoka kwa Mola wetu. Fa inna lillahi nafahatin min rahmatih, kwani hakika Mola wetu ana harufu njema zinazotokana na rehma zake. Yusibu biha man yashau min ibadihi, humpata amtakaye katika waja wake. Kwa hiyo tumuombe Mola wetu mtukufu nasi atukusanye katika hizi pepo na harufu njema zitokazo kwake, ili tuweze kupata radhi zake na kuipata pepo yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Thumma a'lamu anna Allaha amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، ووفقنا فيه لما تحبه وترضاه يا رب العالمين، ونحن في صحة وعافية وتقوى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.